5 ya Lady Jaydee.
Yeah.
Miaka 25 ya Lady Jaydee kwako inatafsiri nini?
Lady Jaydee ni mmoja kati ya waimbaji wa kike wa Bongo Flava ambaye nadhani yeye ndo namba moja kutoka tasnia hii ilipoanza mpaka tulipofikia. Ni mmoja kati ya watu ambao mchango wake ni mkubwa sana kwenye kiwanda cha muziki, lakini katika wale pia waliofungua milango kufanya huu muziki ukawa ajira, Lady Jaydee ni mmoja wao. Kwa hiyo ni vyema kuwa na vitu kama hivi vya kuwaheshimisha watu kama hao.
Moja kati ya vitu ambavyo vinamtafsiri msanii bora ni album. Leo ana release album yake ya 10 inaitwa Silver. Hii nayo unaweza ukaizungumziaje?
Nampongeza kwa sababu album 10 sio mchezo. Kutengeneza nyimbo ukafanya album 10 anastahili pongezi, sio kitu kirahisi hata kidogo.
Kwenye album hizo 10 ni album gani kwako ni bora ya muda wote?
Napenda album ya Lady Jaydee ya Binti.
Okay.
Yes. Yeah.
Ni miaka 25 ya Lady Jaydee na ni msanii wa kike. Kuna wasanii wengi wa kike ambao walikuja kwenye game wamefanya mziki wakaondoka, ila Lady Jaydee amekuwa ni msanii ambaye amedumu zaidi ya miaka 20 kwenye game. Hichi kitu kwako wewe kama mwamba wa kaskazini unakichukulia vipi kwa msanii wa kike kukaa kwenye game kwa muda mrefu?
Sio kitu rahisi, nadhani waliomuita jina la Komando hawakukosea. Hapo katikati kunakuwa kuna vitu vingi sana, lakini bado amesimama na ameendelea. Na kuendelea ku maintain kubaki kama A-list kwa miaka 25 kwenye game ya muziki. Kwanza it's a blessing, unakuwa umebarikiwa, lakini pili haiji kimiujiza, inahitaji juhudi na kufanya kazi kwa bidii na kujituma kila siku, kuto kufanya vitu kwa mazoea. Kwa hiyo Lady Jaydee amekuwa akifanya hivyo kila mwaka, that's why ameendelea kuwa hapo juu.
Joh Makini tumtegemee lini au kwenye maisha yako ya mziki yote pengine kwenye issue ya album kufikisha idadi ya 10 na tunatarajia pengine ungefikisha hizo album 10?
Kwa sababu sijui nitaishi duniani mpaka lini, as long as niko hai, kwa hiyo anything can happen.
Joh, umerelease, ni moja ya watu ambao wameshirikishwa kwenye ngoma ya Oscar Oscar. Kuna maneno mengi ambayo ameyazungumza sana. Kwa nini Joh amefanya kazi na Oscar Oscar? Yale maneno wewe umeyachukulia vipi? Na ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao walikuwa wanazungumza baada ya kufanya kazi na Oscar Oscar?
Watu wengi nafikiri tu wamekuwa, Oscar amewasurprise watu wengi hawakutarajia. Lakini siwezi kumtetea, atajitetea yeye mwenyewe kwa sababu mimi naamini ana vitu vingi na ana kitu ndani yake, ndio maana nikashiriki kufanya, na ni mtu ambaye ana nyimbo nyingi, sio zile tu ambazo watu wamesikia. Kwa hiyo alipofanya ile watu wameona kama ameleta labda jokes au masiara fulani, lakini kadri ambavyo ataendelea kufanya kazi zaidi, nafikiri ata prove kitu kwa watu. Naamini ana kitu, watu wampe nafasi, watu wasimponde, wampe nafasi.
Pengine umekuwa pengine ni msanii ambaye hujali ukubwa wa mtu kwenye kufanya naye kazi, wewe ni unafanya kazi na mtu yote ambaye anakuletea kazi nzuri, ama hii imekaa tuiweke vipi?
Mimi kama muziki nimeufeel na msanii na mfeel na naona tuna chemistry, tunafanya kazi, that's it.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana. Ongea vizuri.
All right.